Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story nyingi sana za kiburudani. Of course tunazungumzia kuhusiana na wasanii wa muziki wetu wa Bongo Flava. By the way, mimi ni Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Leo nataka nizungumzie hizi lebo hizi: Konde Gang, Kings Music, Next Level pamoja na the African Pieces Label. Kitu ambacho nimekuja kugundua kitu kimoja, unajua bosi anashawishika kuwekeza na kufanya vitu vikubwa kama msanii wake pia anatengeneza pesa kupitia kazi zake. Lakini pia msanii hawezi kutengeneza pesa bila uwekezaji kuwa mkubwa kutoka kwenye lebo na management kwa ujumla. Kwa mfano nikianza kwenye upande wa lebo kama Konde Gang, nataka tuangalie namna Ibra mziki wake unavyofanikiwa na ni njia zipi zitamwezesha yeye kuingiza pesa kupitia ili kuipatia lebo pesa. Kwa mfano Ibra nyimbo yake hii ya hapa siku 12 ina viewers 231,000. Alafu kuna nyimbo inaitwa Ibra featuring Harmonize Tunapendeza ina viewers 2 million point 3 miezi 7 iliyopita. Tunajua kwenye kutengeneza pesa mfano kupitia YouTube wanasema kwa mahesabu ya haraka haraka viewers 900,000 and viewers milioni 1 unapata karibia 900,000. Sasa nyimbo ya Ibra, nyimbo mbili za Ibra za mwisho hazijafikisha hata 700,000 kwa ujumla viewers wake. Nyimbo ya mwisho ni Harmonize inaitwa Tunapendeza. Kwa mahesabu ya viewers ina maana Ibra aliingiza kama milioni 2. Aliingiza milioni 2 kupitia ngoma. Kama milioni 1 ni karibia 900,000, milioni 1 mwingine karibia 900,000, ina maana tunapata milioni 1,800,000. Na hawa 300,000 labda tufanye kama 100,000. Kwa hiyo tuseme labda hii ngoma ya Ibra aliingiza milioni 2, aliingizia lebo milioni 2. Tukirudi nyuma miezi 10 iliyopita, nyimbo ya Ibra Sielewi ina viewers 435,000. Maumivu mwaka mmoja uliopita ina viewers 800,000. Unakuja mpaka nyimbo ya Ibra mwaka mmoja uliopita pia inaitwa Sitosema ina viewers milioni 2,500,000. Zingine zina 100,000, 79K, 64K, 85K, 64K. Nyimbo ya mwisho yenye viewers wengi ya Ibra, nyimbo yenye viewers wengi Nitachelewa, ina 7.1 million. Na kuja kwenye lebo kama Kings Music, tunaweza tukawa tunawalaumu sana hawa pia mabosi wao, lakini pia ukiangalia wasanii wenyewe hawatengenezi pesa. Lakini pia tunaweza tukawalaumu sana wasanii hawa ambao wako chini ya lebo, lakini pia mabosi pia hawawekezi vya kutosha kwa wasanii wao. Kwa mfano Kings Label, na muangalia mtu kama K-Tuga, nyimbo yake ya mwisho ni miezi 4 iliyopita, Nimelewa, audio ina 75K. Nyimbo nyingine inaitwa Nifundishe ina 93K. Nyimbo nyingine K-Tuga Rangi Rangi, audio behind the scene, Rangi Rangi video ina milioni 1. Audio video Rolex ina 200,000. Zinafuata 240,000, 121,000, 294,000, bado ina milioni 1. Kwa nyimbo ya K-Tuga ya pili yenye milioni inaitwa Bado, ndio wamefikisha viewers milioni 1 nyimbo ya pili. Ukija ukishuka chini kwa K-Tuga, Hawataki ina milioni 2,300,000 milioni. Ukishuka chini nyimbo yenye milioni 1 utakutana na Unaniona ina 1.6 million. Baada ya hapo the rest hakuna yenye milioni 1. Kwa nyimbo zenye angalau nyimbo yenye milioni yenye viewers wengi ina milioni 2.3. Ngoja niangalie msanii mwingine wa Kings Music. Na muangalie mtu anaitwa Tommy Flavour. Hivi vitu lazima tuzungumze ukweli. Tunachotaka sisi kuona wasanii wetu wanafika. Kama hatuwezi kuongea ukweli ni ngumu sana hata wasanii wetu kufika kimziki. Hii ndio album imetoka mwezi mmoja uliopita. Nyimbo yenye viewers wengi inaitwa Tommy Flavour featuring Mwana FA Utulie ina 97K. Zingine zina 5.1K, 8.1K, 16K, 7K. Unanielewa point yangu eh? Nyimbo yenye viewers wengi kwenye hii album ya Tommy Flavour ina 97K. Hebu niambie msanii anatengenezaje pesa? Tommy Flavour na Marioo nakuja, hii ni behind the scene, lakini video yake ina milioni 6.2K. Ukija nyimbo nyingine Omukwano, miaka 3 iliyopita, 3 years ago, miaka 3 imepita nyuma, ina 5.5 million. I think ilikuwa ni nyimbo ya kwanza ya Tommy Flavour yenye viewers wengi.
Nyimbo inayofuata kuwa na viewers wengi ni Nakuja na Mario, ina milioni 6. Nyimbo mbili ambazo zina viewers wengi. Naomba nimwangalie Abdukiba. Nyimbo ya mwisho ya Abdukiba yenye viewers wengi ilikuwa ni Hainogi, ina milioni 1 viewers. Baada ya Hainogi ni Abdukiba na Jinako Sherikoko ina 1.9 million. Milioni 1,900,000. Nazungumzia tu YouTube leo, sababu YouTube ndio platform rahisi sana kupata viewers. Miaka 5 iliyopita Abdukiba alitoa ngoma inaitwa Jeraha, ina 1.2 million. Nimwangalie Yami. Msanii mpya, najua atafanya vizuri, lakini tunajaribu kuzungumza baadhi ya vitu. Nyimbo ya mwisho ya Yami inaitwa Tiririka, ina 17K. Yami Kiuno ina 253K. Yami Tiririka video ina 1.1 million. It's okay, nzuri. Pia audio I think ina 600K. Yami Ramadhani 300,000. Yami Tunapendezana milioni 1,100,000. Yami Namchukia ina 2.5 million. Zingine 200,000, 500,000, 600,000. Angalau hapa kwa Yami. Namaliza na mtu anaitwa Mac Voice. Nyimbo ya mwisho inaitwa Bare, ina 272K. Natafuta nyimbo yenye milioni ya Mac Voice ni Sara, ina 1.5 million. Mac Voice na Mbosso ina 3.9 million. Nyingine ya Mac Voice Mama Mwenye Nyumba 3.5 million. Mac Voice Nenda ina milioni 8.6 mwaka mmoja uliopita nazungumza. Naomba tuzungumze sasa kimziki. Nimejaribu kuzungumza kuangalia baadhi ya viewers kwenye YouTube account za hawa wasanii ili ninapokuja nazungumza hiki tu tunaelewana vizuri. Ukizingatia kwenye hizi lebo ambazo nimezitaja, nyingi zimewatambulisha wasanii, hazijawatoa wasanii kimziki. Elewa, kwenye kumtambulisha msanii ajulikane, watu wajue, halafu kumtoa kimziki. Kumtoa msanii kimziki unamtoaje? Kumtoa msanii kimziki inaanzia kwenye uwekezaji. Uwekezaji wa lebo husika. Kuwekeza kwenye lebo husika, unawekeza kwenye nini? Unawekeza kwenye maisha kwanza ya msanii, alafu kwenye mziki wake. Kwenye maisha ya msanii unatengeneza profile ya msanii, ana gari kali, ana nyumba nzuri. Huo ni uwekezaji kwenye msanii, kwa sababu mpaka unachukua maamuzi ya kusaini msanii, it means umeshaona huyo msanii ana uwezo wa kukutengenezea pesa. Kama ana uwezo wa kukutengenezea pesa, unatakiwa kuwekeza kwanza kwenye maisha yake, alafu baadaye unawekeza kwenye mziki. Tumejaribu kuona baadhi ya wasanii ambao wanafanya uwekezaji kwenye wasanii wao kwenye lebo. Watu wanastop mziki hata miezi 5 anahangaika na msanii wake. Unapokuwa unawekeza sana kwa msanii, mwanzoni unaweza ukaona kama unateseka, lakini baada ya miezi 3, amini mwaka mmoja, miaka miwili, unaona tofauti yake. Hebu nikuulize swali moja. Ulishawahi kuona wapi show ya wasanii wa Kings Music? Wapi uliona wanafanya show ya kwao? Uliona wapi Tommy Flavour anafanya show? Uliona wapi K-Tuga anafanya show? Uliona wapi Abdukiba anafanya show, Alikiba hayupo? Yaani hiyo show ya kwao. Yaani wao wameandaliwa show. Hii show bwana ni ya Tommy Flavour. Imetangazwa anaenda kufanya Mwanza, anaenda kufanya Arusha, anaenda kufanya Dodoma, wherever. Kama sio kwenda kupanda kwenye Fiesta Mziki Mnene, show ya Alikiba wanapandishwa. Wanatengenezaje pesa hao wasanii? Kama viewers tu YouTube unakutana na 15K, 56K, nyimbo miaka 4, miaka 3 unakutana na milioni 3, milioni 2. Mtu nyimbo zake zote ukikusanya hafikishi hata viewers milioni 10, na ana miaka 5, miaka 4 kwenye lebo. Huyo msanii anatengenezaje pesa kama kwenye YouTube hatengenezi pesa? It means anatakiwa kutengeneza pesa kwenye shows. Show anafanya wapi? Atapataje show kama uwekezaji ni mdogo? Yaani uwekezaji ndio una determine huyu msanii atakuwa mkubwa, atakuwa mdogo. Uliona wapi Mac Voice wa Rayvanny anafanya show? Huyu Mac Voice anaingizaje pesa? Kupitia digital platforms. Anaingiza shingapi kupitia digital platforms? Mara ya mwisho kumuona Ibra anafanya show ni lini? Anaingizaje pesa Ibra? Kupitia digital platforms. Kama miezi 6 tu hajatoa ngoma yoyote. Haya, hiyo digital platform anapataje hela ya kuridhisha yani? Ndio maana nimesema nimeona nizungumze hiki kwa sababu niliona Juzi nilizungumza kuhusu kauli ya Harmonize. Inawezekana kweli Harmonize hajamlipa hela Ibra, alikuwa anampima, lakini pia inawezekana anampa nini? Aya, huyo Harmonize anampa nini Ibra? Haingizi pesa, unapataje pesa? Lakini nije kwenye lebo ya Harmonize, Konde Gang, nije kwenye lebo ya Rayvanny, nije kwenye lebo ya Nandy. Hao wasanii ukiwaangalia wao kwanza, bado wanajipambania kwenye mziki. Bado wao wanapambana kwenye huu mziki. Kuna kitu wanakitaka kwenye huu mziki. Kuna vitu wanatakiwa kuprove watu. Wao wanapambana tu kwenye huu mziki. Utawezaje kumpambania msanii uwekeze kupitia miezi 6 utoe mziki, wewe unampambania msanii wako? Wewe utaishije? Na wakati wewe pia unategemea huo huo mziki utengeneze pesa. Wasanii wengi nimegundua walikuwa wanatambulisha wasanii ili kuonyesha wameshakuwa wakubwa. Lakini mwisho wa siku hawajui kwamba wanaenda kuathiri talent za hawa wasanii. Bora wangewaacha wafanye mziki kwa kujitegemea. Bora wangefanya mziki wao wa solo, kwamba msanii anafanya mziki hayupo kwenye lebo, afanye tu mziki. Kwa sababu kuwachukua kuweka kwenye lebo, wanakaa miezi 6 hawatoi ngoma, wanakaa miezi 6 mpaka watoe lebo, lebo ikubali achia mziki ndio achie mziki. Nyimbo zenyewe wanazoachia hazifanyi vizuri kwa asilimia ile. Msanii ataingizaje pesa? Msanii atatengenezaje maisha yake? Msanii atamiliki nyumba? Msanii atamiliki gari? Ukienda YouTube viewers 17K, 9K, nyimbo zinaenda wapi? Show anafanya wapi? Anafanya lini? Msanii hafanyi show. Hana endorsement yoyote ya kusema labda survive kwenye maisha. Nina tangazo. Wapi uliona wasanii wa Alikiba, ukimwacha Alikiba yeye, wasanii wake wamepata matangazo? Wapi uliona wasanii wa Harmonize wamepata matangazo akina Ibra? Wapi uliona wasanii wa Rayvanny akina Macvoice wamepata tangazo? Wapi uliona wasanii wa Nandy Yami amepata tangazo? Wapi? Wapi? Wapi uliona hao wasanii ambao nimemention kwenye hizo lebo wamefanya show? Wamefanya show wapi na lini? Wanatengenezaje pesa? Wanaingizaje pesa? Wanaingiziaje lebo pesa? Lebo inapataje pesa kupitia hao wasanii? Mistake ya kwanza ni kwenye uwekezaji. Mabosi zao, wamiliki wa hizo lebo, hawataki kuwekeza. Wamewatambulisha wasanii, jamii imejua hawa wasanii wako kwenye lebo fulani, halafu wakawaacha. Wasanii wanaumia na stress. Wapo kwenye lebo kubwa, lakini maisha yanayoishi unakuta yani maisha ya stress. Unaambiwa msanii yupo kwenye lebo ya Kings Music, anaishi maisha ya stress. Msanii yupo kwenye next level, anamuona Rayvanny anafanya mambo makubwa, anafanya nini? Akina Harmonize wananunua magari kwa ajili ya wanawake, wanafanya nini? Lakini wasanii wake wanapitia maisha magumu. Kwa nini hivi tunafanya kwa sifa? Tunafanya kwa sifa tuonekane yao tuna wasanii, tuna lebo. Wasanii waliopo kwenye lebo sasa hivi ambao wako under lebo, baadhi ya lebo Tanzania, wanapitia maisha magumu kuliko wasanii ambao wanaishi, wanafanya mziki wao hawapo ndani ya lebo. Zamani wasanii waliopo kwenye lebo walikuwa wanaishi vizuri sana. Msanii atapewa gari, atapewa nyumba, atasaidiwa kufanya promo, kufanya nini. Siku hizi hakuna kitu kama hicho. Even mabosi zao wamewaacha. Hivi nikuulize swali moja. Kila siku tunaona Alikiba anatoa nyimbo, kila siku Alikiba anatoa nyimbo. Hawa wasanii wengine akina Bukiba, akina Kituga inakuwaje? Itakuwaje? Harmonize, Ibra hajatoa ngoma miezi 6. Hebu nikuulize swali moja. Ndani ya hiyo miezi 6 Harmonize katoa nyimbo ngapi? Miezi 6. Macvoice kwenda kwa Rayvanny pale. Rayvanny ametoa ngoma ngapi, video ngapi, kafanya show ngapi? Haya, umemwona wapi Macvoice wewe? Basi Rayvanny wewe unamchukua tu unampeleka hata huko kwenye matamasha unaofanya wewe. Si unaenda kufanya show kwenye matamasha, mchukue mpandishe tu. Watu wamuone. Lini tutakuja kumuona Macvoice hapa? Au bado hajatoka? Au bado mdogo? Msiwatambulishe tu wasanii, watoeni wasanii kimziki. Wasanii wamiliki wa lebo, mnawatambulisha wasanii jamii na wafahamu, lakini wasanii hamwatoi kwenye lebo. Tukiangalia lebo nyingine vipi? Ile lebo nyingine, sitaki kumention jina. Ile lebo nyingine ile. Tukiangalia wasanii wake, unawaonaje? Utakuja kutaja 17K, unataja 9K kwenye nyimbo zao. Unaanzaje? Kama unataja msanii ana 7K, ana 8K, kweli unakutana na hizo? Huwezi kukutana nazo. Hiyo lebo ambayo nakwambia itakuja kutambulisha msanii mwingine, atakuja kuwa mkubwa kuliko hawa wasanii wote ambao wako kwenye hizi lebo. Hiyo lebo mtaimesha ni nyie. Mimi naomba niwaachie hapo.
Sababu nikimesha lebo watu wakasema unapamba lebo fulani. Huo ndio ukweli. Watakuja kutambulisha msanii mwingine hiyo lebo, atatambulishwa huyo msanii wao, atakuja kuwa mkubwa, atawaacha hawa wasanii ambao wapo kwenye hizi lebo ambao wana miaka 5, wana miaka 4, wana miaka 3, wataachwa kimziki kwa sababu wale wanawekeza kweli kwenye mziki, wale wanafanya uwekezaji wa ukweli kwenye mziki. Angalia msanii wao wa mwisho anafanyaje kwenye mziki. Msanii wao wa mwisho kwenye hiyo lebo, maendeleo yake kwenye mziki unayaonaje? Ukuaji wake unaonaje? Namna anavyoingiza pesa unaonaje? Ana endorsement hana? Anafanya show au hana? Anafanya show eh? Anafanyaje show? Kwa nini yeye afanye show wengine wasifanye? Kwa nini yeye anapata endorsement wengine hawapati? Kwa nini amekuwa msanii mkubwa wengine sio wakubwa? Ni uwekezaji. Huyo kafanyiwa uwekezaji, au wengine wametambulishwa tu wakaachwa. Kwa hiyo niliona hii wakati Ibra, sakata la Ibra na Harmonize, nimeona nije nizungumzie hiki kwa urefu. Hawa wasanii wana stress sana. Hawa wasanii wanataka wafanikiwe kwenye mziki, msione wanafurahi tu. Wanahitaji maendeleo. Ndio maana Killy pamoja na Chidi walizungumza ukweli. Jamani, tunapitia wakati mgumu sana. Si wenyewe tunategemewa. Kama naweza nikakaa miezi 4 sijatoa ngoma, natengenezaje pesa? Naingizaje pesa? Even ngoma wanazotoa hazifanyiwi promo. Mziki ni promo, mziki ni kelele, tushazungumza sana. Hawafanyii promo kwenye ngoma zao. Wana survive vipi kwenye mziki wao? Promo hakuna. Mabosi zao wao wanajipigia promo. Hivi nikuulize swali moja. Ndani ya huu mwaka Alikiba kafanya show ngapi? Alikiba kafanya show ngapi? Aya, umemwona Keituga kafanya show? Umemwona Abdu Kiba kafanya show? Umemwona Tommy Flavour kafanya show? Alikiba katoa ngoma ngapi? Hivi anayetakiwa kutoa ngoma nyingi ni Alikiba au wasanii wake? Kwa nini hawa wafanye tu ngoma? Kwani Alikiba tunamuona kwenye show nyingi, mara Andokendwa, mara yuko Mwanza, mara Arusha, mara wapi? Wasanii wake hawafanyi show kwa nini? Mistake moja ambayo mnaifanya ni kwenye swala la kuwekeza. Kuwekeza kwenye kufanya promo. Nyie mnafanya promo wapi za wasanii wao zaidi ya kuposti Insta story? Nipo kwenye page ya Harmonize. Hii ni page ya Instagram ya Harmonize. Hii hapa. Hii page ya Instagram ya Harmonize, msanii wake Ibra katoa nyimbo ya hapa. Hakuna posti hata moja zaidi ya Insta story ya masaa 24 imeshaisha. Ukija kwenye akaunti yake hakuna posti hata moja ya wimbo wa Ibra. Posti za kawaida, pitia kwenye peji ya Harmonize, angalia lini ameposti ngoma ya Ibra ya hapa. Msanii wako wa lebo ambaye unategemea kutengenezee pesa, atengeneze pesa ya lebo, unamposti Insta story, umeshamaliza. Msanii wako anatengeneza pesa, wewe ndo una peji kubwa. Promo ya msanii wako unaifanya wapi? Labda Alikiba, kwa sababu ameshasema yeye lebo yake ni chuo, hana mikataba na msanii yoyote. Kwa hiyo inawezekana wasanii wao wanajipambania. Labda yeye Tobi Alikiba kumtambulisha, kumpambania msanii ni yeye kuamua tu. Alikiba akiamua msanii atakuwa mkubwa kesho siku moja, kwa sababu yeye ameshamaliza kila kitu, anaweza akagive up hata miezi 6 ampambanie msanii wake, lakini hawezi kwa sababu yeye kile ni chuo, hana mikataba, hawezi kumpambania mtu awe mkubwa alafu aingize chochote. Hiyo pia inawezekana nikamsupport kwa namna hiyo. Hilo pia ni kosa lake. Kwa nini aite lebo sasa? Lebo, wasanii walioko lebo lazima wawe na mikataba, ndio maana ikaitwa lebo. Basi ungeita chuo cha Kings Music, sio lebo ya Kings Music. Ita chuo tu. Kama ndio wanajifunza muziki wanaondoka. Ukiita lebo lazima mikataba iwepo kwa wasanii. Na ndio maana hata kwenye akaunti zao za YouTube ukiangalia ukuaji wao umekuwa ni mdogo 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 sana. Hapa nazungumzia kwenye upande wa subscriber, wafuasi pamoja na watu ambao wanatazama, viewers. Mfano, Ibra ana subscriber 613K, hajafikisha milioni. Na hii akaunti kaifungua lini? Ingekuwa imefunguliwa mwaka 2020. Kwa hiyo 2020, 21, 22, 23, huu ni mwaka wa 4 kuwa na subscriber 600,000. Viewers ni milioni 55. Na kuja kwenye msanii wa pili ambaye ni Mac Voice ambaye yuko chini ya lebo ya Rayvanny. Yeye ana subscriber 327,000, halafu akaunti yake imefunguliwa mwaka 2021. Miaka mitatu, ana milioni 29. Au ni kwenye viewers. Na kuja kwa msanii wa Kings Music wa kwanza ambaye ni Abdu Kiba.
Abdukiba bwana, yeye ana subscriber 159,000. Abdukiba ana milioni 14 kwenye akaunti yake ya YouTube na amefungua mwaka 2015. Ukija kwenye akaunti ya Tommy Flavour ambayo yuko Kings Music, yeye ana subscriber 208K. Akaunti yake akafungua 2018, miaka 6, miaka 7 I think. Ana viewers milioni 19. Na kuja kwa Kaituga, akaunti yake ina subscriber 154,000 na akaunti yake akafungua 2019 Mei, ana viewers milioni 9. Namaliza na Yami. Yami ana video 12 tu kwenye akaunti yake ya YouTube, ana subscriber 83.3K na amefungua 2022. Huu ni mwaka wa pili. Ana viewers milioni 7 kwenye akaunti yake nzima ya YouTube. Kwa nini nimetolea mfano hawa viewers? Nimetolea mfano hawa viewers ni kuonyesha ni namna gani ukuaji wa akaunti zao zinavyoenda taratibu. Tommy Flavour katambulishwa wakati mmoja na Ibra wiki hii na Ibra, lakini Ibra na 600,000, Tommy Flavour na 400,000 subscriber. Viewers Ibra na milioni 55, Tommy Flavour ana milioni 19. Na wote wametambulishwa wiki moja, ingawa Tommy Flavour alishaanza muziki nyuma. Ukiangalia ukuaji wao wa kwenye hizi digital platform sasa YouTube, unaona kabisa watu hawako interest na content ambazo zinawekwa. Sasa hiyo ukija kwenye biashara ya muziki, muziki wa sasa hivi unahitaji uwekezaji, biashara ndio ifanyike. Bila uwekezaji biashara haiwezi kufanyika. Watu wanatakiwa kushawishiwa. Unawashawishi watu vipi? Unawashawishi kupitia content unazoweka. Unaweka content za namna gani? Ni nyimbo ziwavutie watu, watu wavutiwe na nyimbo wakazitazame YouTube. Kwa hiyo kunatakiwa tuafikie namna jamani, wasanii hawa mwatengenezee pesa waishi kwenye hizi lebo. Hizi lebo tunaendelea kuwalaumu wasanii hawafanyi vizuri, Mac Voice hafanyi vizuri, Ibra hafanyi vizuri, Kituga Swi Abdukiba hafanyi vizuri, lakini uwekezaji wa mabosi ni mdogo. Uwekezaji ni mdogo sana ambao unafanyika. Mtu anatambulisha msanii anamwacha hapo hapo, hafanyi chochote. Kashamtambulisha, kashamaliza. Ah jamani, angalia wasanii ambao wanafanya vizuri hawapo ndani ya lebo. Asilimia kubwa wasanii wanaofanya vizuri sasa hivi hawako ndani ya lebo. Hawapo. Hawapo kwenye lebo yoyote. Nitakutajia. Utamtaja Mario mwenyewe, utamtaja Jay Melody, utamtaja Sweet Platform, utamtaja Sweet nani Chino Wanaman, utamtaja Sweet nani. Hawapo kwenye lebo yoyote, wanafanya muziki, wanajitegemea na wanaishi, wanatengeneza maisha yao. Chino tu katambulishwa juzi, Chino katoka juzi. Kila siku Chino anafanya show, kila siku anafanya show. Chino kila siku anafanya show. Ye Chino kawini wapi ambao nyie mmeshindwa kuwini? Nyie hamtaki hela. Toleni mfano mdogo tu level yenu Chino. Huyo Chino huyo kila siku show, akina Jay Melody wanapiga show. Chino okay, Chino kwenye muziki ana miaka mingapi? Huyo Chino kwenye muziki ana miaka mingapi? Lakini mbona anapiga show daily? Anafanya show kila siku. Lakini wasanii ambao wako kwenye lebo hakuna show washawahi kufanya, hakuna. Wao wana survive vipi kwenye muziki? Mimi swali langu ndo hilo, wanaishije? Inawezekana hatujui vitu vingi wanapitia, matatizo makubwa sana wanayopitia, lakini hatujui. Jamani, tufanye namna, tusiwalaumu sana wasanii, tulaumu mabosi wao kwenye uwekezaji. Tunatakiwa tufanye hivyo jamani. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Kwa tukutane siku ya Ijumaa kwa ajili ya kupiga story kuhusiana na Recap na Mando. Samir, tuishie hapa.
Kulifanyia kazi.